Taswira mkoa wetu. Kwanza nikiri kwamba waliofanya kitendo kwa ndugu yetu Ali Kibao, kitendo kile kilikuwa ni cha kihalifu sana. Hakuna mtu ambaye ataungana na wahalifu katika jambo hili. Sikutaka kulisema hili kwa undani kwa sababu ni moja ya matukio yaliyoleta public attention na moja ya matukio ambayo vyombo vyetu vya dola viko very serious katika kuhakikisha wanapata ule mnyororo wote wa watu ambao walifanya tukio hilo. Na nyewe mtakumbuka tukio lile, inasemekana ndugu yetu alitolewa kwenye basi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, very likely kwamba hata waliokuwepo kwenye basi, dereva wa basi, kondakta wa basi, kamera za kwenye basi, inawezekana pia zikawa zimetumika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwa ni kielelezo cha ushahidi ili baadaye kuja kuthibitisha waliofanya tukio hili. Na kwa sababu ya ukubwa na uzito wake, umakini mkubwa ulihitajika ili kama ni mtandao mkubwa ndani au nje ya taifa letu au ndani au nje ya mkoa wetu, basi waliofanya hivyo waweze kuchukuliwa hatua za kina. Naamini jeshi la polisi ambalo ndilo lina wajibu wa kutoa taarifa nyeti katika hili, watakapokuwa wamekamilisha taratibu zote za kiuchunguzi pamoja na kuwabaini wote waliofanya hivyo, litatoa taarifa. Watu wengi wanapokuta labda kuna kuchelewa kutoa taarifa hizi, wanaweza kudhani kwamba labda kuna mikakati ya kuficha taarifa. Mimi niwape experience. Kuna matukio ya kadhaa yalitokea hapa ya bwana mmoja aliyejaribu kupora karibu ya zaidi ya dola 200,000 na akatumia bunduki. Lakini yule bwana tulikuja kumnasa baada ya miezi 4 kwa sababu alicross taifa akatoka kwenye kwenda taifa jingine, lakini bado jeshi letu kwa uweledi wake mpana likafanikiwa kuwanasa watu wale. Sasa jambo hili la kiuchunguzi, yapo ambayo huwa ni mepesi kuweza kupata taarifa kwa haraka, lakini yapo ambayo huhitaji pia intelijensia kubwa, huhitaji fedha, huhitaji vifaa ili tuweze kuwafikia vizuri katika mnyororo huo kwa pamoja. Kwa hiyo niombe waandishi wa habari pamoja na Watanzania tuendelee kuwa na subira wakati vyombo vyetu vya dola vikikamilisha masuala.